Kwingineko, zaidi ya kina mama 40 walipokea vyeti vya kufuzu kumradhi. Kwingineko, kina mama kutoka eneo la Kiwathanji huko Tetu katika kaunti ya Nyeri huenda wakafaidika pakubwa baada ya serikali ya kaunti kutangaza kwamba zabuni za ujenzi wa barabara katika eneo hilo zitatolewa kwa kina mama na hata vijana. Carol Nderi na maelezo zaidi.
Nafasi ibuka za ujenzi wa barabara kwa kina mama zipo sasa katika kaunti ya Nyeri baada ya serikali ya kaunti kutangaza kuwa kina mama na vijana watapewa kipaumbele katika utoaji wa kandarasi za kuyatandaza mawe hayo aina ya maram. Ni juzi tu ambapo KTN iliangazia namna kina mama katika eneo la Kiawaithanji Tetu hurauka asubuhi na mapema kujihusisha na kazi hiyo ya sulubu.
Wanaume hapa sijui nini wanakataa kuja kufanya hii kazi, wanasema ni gumu, lakini sisi wenyewe tukija hatuoni kama ni gumu.
Kuna vijana wengi lakini hawataki kufanya hii kazi, wanasema ati kazi ni gumu, lakini tunawaambia wakuje kazini, lakini wakasema ai, hiyo kazi ni gumu, kuna inafanyagwa na wale hawana kazi ingine ya kufanya.
Tayari serikali ya Nyeri imekarabati kilomita 400 katika pembe mbalimbali za kaunti, ila tatizo limekuwepo kwenye gharama ghali inayotoboa matundu kwenye bajeti ya kaunti. Kwa kila kilomita moja ya barabara ya maram wamekuwa wakitumia shilingi milioni 1.6, lakini baada ya ununuzi wa mashine hizi za ujenzi zilizogharimu shilingi milioni 110, gharama ya ujenzi inatarajiwa kushuka kutoka kwa shilingi milioni 1.6 hadi milioni 1.
Na hiyo macontract tunapeana ni ile ya 30%. Hii hakuna tenda, uwe tu uingie kwetu tukuregister, tukupatie certificate.
Mfumo huu mpya unatarajiwa kuongeza nafasi za kazi, kwani hata mawe yatakayotumika kwenye kutandaza yatatolewa eneo la Kieni ambalo ni eneo kame zaidi Nyeri. Hata hivyo, inasubiriwa kubainika iwapo mfumo huu mpya utazaa matunda, hususan katika thamani ya kazi, kinyume na zamani ambapo kampuni zilipata kandarasi ya kufanya kazi yote. Sasa wakazi wa Nyeri wanalalamikia hali mbaya ya barabara, lakini ukarabati na utengenezaji huu unatarajiwa kuleta manufaa kwa wakazi wa hapa, na sio hayo tu, bali pia kutoa nafasi za ajira hususan kwa wanawake. Carol Nderi, KTN, Nyeri.